Diamond ni kwa nini ameachana na mtoto wa Hamisa Mobetto? Lilikuwa ni moja kati ya maswali mazito ambayo watu wameyazungumza baada ya msafara huu wa Diamond Platnumz kuelekea BK Arena ya Rwanda kuonekana ikiwa haina mtoto wa Hamisa Mobetto. Kama unavyotazama, yupo Nillan ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady, yupo pia Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady, na yupo Nasibu JR ambaye ni mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kumekuwa na maswali mengi wakati Diamond anaelekea huko kwa ajili ya kuperform kwa ajili ya tuzo ambazo zimeandaliwa na Trace, ambapo Diamond Platnumz pia amefanikiwa kuweza kuibuka kuwa mshindi wa tuzo hizo, akiwa ni mshindi pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye ameweza kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania. Sasa swali hili limezua mambo mengi, na miongoni mwa watu ambao wameweza kuleta hili balaa alikuwa ni mwanamitandao maarufu kwa jina la Mange Kimambi, ambaye aliibuka na kuweza kuchangia juu ya swala hili ambalo lilikuwa limezua balaa. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekizungumza, kiukweli kabisa ilikuwa ni hatari sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo labda naweza nikakuinform, kwa upande wa Mange Kimambi anadai ya kwamba Diamond alishindwa kwenda na mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sababu kuu moja zaidi. Diamond alidai mtoto wa Hamisa Mobetto ilibidi akafanyiwe DNA nchini India, lakini Hamisa Mobetto akakataa. Na Diamond inasemekana haamini kama mtoto wa Hamisa Mobetto na yeye ni mtoto wake damdam. Sasa Mange aliandika mambo mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo Mange aliviandika alisema kuwa kwa wale ambao walikuwa wanasubiria aongelee jambo hili wamsamehe kidogo, kwa sababu alikuwa busy kidogo na miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu ambacho kilimweka kuwa busy ilikuwa ni mabadilisho ya ulipaji ambao watu wamekuwa wakiufanya kwenye application yake ambayo anayo. Lakini baadaye Mange Kimambi alikuja akasema hivi, anyways, mambo halisi yalikuwa namna hii hapa. Take it from me, Dylan ni mtoto wa Diamond kwa 100%. DNA ilifanyika na mtoto aligundulika kwamba ni wa kwake, na Diamond Platnumz pia analifahamu hilo. Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz anahitaji Hamisa akafanye naye DNA nyingine tena nje ya nchi, na akidai ya kwamba DNA ya Bongo huwa sio ya ukweli 100%, yani ni za uongo kwa mjibu wa Mange Kimambi. Lakini Hamisa Mobetto aligoma kwenda kufanya DNA nyingine na akamuuliza why watoto wengine hawajadai kufanyiwa DNA except mtoto wangu Dylan peke yake, wakati DNA ilitoka na mtoto alikuwa ni wa kwako, kwa nini unadai DNA ya pili? Hamisa aliamua basi, kama hutaki awe mwanao, na mimi sitaki pia afanyiwe DNA nyingine tena, yani sitaki afanyiwe DNA kila siku. Jamani, kwa mjibu wa Mange Kimambi akasema inabidi muelewe tu ya kwamba Diamond Platnumz anamchukia Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto ndo mwanamke pekee kwenye maisha yake ambaye amepanda juu sana baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi anadai ya kwamba Diamond Platnumz amezoea wanawake wake akiachana nao wanashuka sana, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto mambo yamekuwa opposite. Hivyo ndivyo ambavyo anadai Mange Kimambi, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanazungumzika. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeileta, basi nimelazimika kuwasogezea hiyo. Lakini pia sio kwamba aliishia hapo, kulikuwa na mwendelezo wa maneno mengi ambayo alikuwa ameyazungumza. Kwa mfano, aliendelea Mange Kimambi kusema hivi, Diamond anamkataa Dylan kwa sababu ni mtoto ambaye Hamisa na uhakika ni wa kwake, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bado ana wasiwasi. Baadaye akasema, naomba next time tumuulize Diamond Platnumz swali hili. Je, wewe Hamisa na Dylan mlishawahi kumfanyia DNA test? Na majibu yake Yalikuwaje? Aulize hilo swali tu, muone atakavyoanza kujiumauma. And that is because DNA tayari imeshafanyika na mtoto ni wa kwake. Seriously, natamani aulizwe hili swali na ajibu tu kwa mifumo miwili, yes ama no, bila maelezo marefu. Yaani akiulizwa wewe Misa na Dylan mlifanya DNA, ajibu yes or no. Hatutaki maelezo mengine. Then aulizwe, je, majibu yalitoka, mtoto ni wa kwako ama sio wa kwako? Ajibu ndio au hapana, bila kuleta maelezo marefu yasiyo na kichwa wala miguu. Mange Kimambi aliendelea kusema hivi, kwangu mimi naona Dylan hakuna anachokikosa kukataliwa na Dai, sababu sioni hata tofauti wa hao watoto wengine wanaomuona baba once a year. Uzuri ni kwamba siku zote Mungu huwa hawaachi watoto wanaokataliwa. Mtakuja kuniambia 20 years later from now, kwa sababu Dylan anaweza kaja kuwa mtoto mwenye mafanikio makubwa zaidi compared na hao wengine ambao leo hii ndo wanaonekana ni watoto wake. Seriously, tuko hapa. Mungu anajuaga sana kuwaheshimisha watoto waliodharaulika utotoni na kuonekana kama sio watoto vile. Kwa kuwarahisishia tu Watanzania, Diamond aliamua kumkataa Dylan baada ya Hamisa kugoma kufanya DNA ya pili South Africa, huku watoto wake wengine hawajafanyiwa DNA hata moja. Alikuwa anamtafutia tu Misa sababu. Nikiripoti kutokea Marekani, mimi ni dada wa taifa. Sasa hii ni Stupiwa has billion. Ameizungumza Mange Kimambi kuhusiana na sababu za Diamond Platnumz kutomchukua mtoto wa Hamisa Mobetto na kwenda naye kwenye tuzo hizi za Trace nchini Rwanda.
Nini niteseke roho, jiunge nami upozeko.
Kama kupenda bora nimpende mama yangu.
Sing it. Si kama kupendwa One more time.
mimi
And the one, and two, and three.
Oh.
Kilichopoza. One more time. Kujiona simba kumbe Hey.
swala.
Kazama kwenye
penzi mtwara.
Si
badala kusaka miamala. Ayo toka ndeti pesa.
One more time.
Sana pendeza.
Sing it.
Na tena na enjoy na wanangu maombo.
Oh, akaunti nasoma na kamwili kananona.
Wewe mwenyewe si unaona
We, ainasema bora.
Jiunge nami baby.
Maisha mafupi ni siku. Ya nini niteseke roho?
Oh, ya nini, ya nini?
Jiunge nami upozeko. Jump, jump, jump. Sema mijojo. Oya tupande juu ya meza. Tupande juu ya meza. Tupande juu ya
Maisha mafupi ni siku. Yani nini teseke roho?
Oh, ya nini, ya nini?
Jiunge nami upozeko.
Oh, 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 oh.
Thank you, Rwanda. Love you so much.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.